Wewe ni shabiki wa Yanga na kuna ishu ya Prince Dube, tuliona barua yake mtandaoni, ameandika kwamba ameipa thank you klabu yake. Tumezoea kuona klabu ikitoa thank you kwa wachezaji wake, lakini tumeona yeye ameishukuru klabu, amewashukuru wachezaji wenzake pamoja na mashabiki na wadau wengine wa soka kwa maisha yake pale Azam FC. Prince Mpumelelo Dube, sakata lake kwanza, wewe unazungumziaje?
Ya kwanza mimi nasikitika kitu kimoja. Na hii nitoe darasa, nitoe elimu. Japo ukiniona mimi la kwangu mimi sio elimu kwako, lakini ukilisikiliza neno hili na ukilifanyia kazi litakusaidia. Kwanza niseme kwamba vilabu vyetu vinatakiwa kuwa na utaratibu mzuri pindi tu wachezaji wanapotaka kuondoka, waondoke kwa usalama na si marumbano. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tumeona sakata la Fei. Sakata la Fei lilikuja kuleta shida sana, na shida ilikuwa kwenye elimu ya mikataba. Umeona? Ukimwangalia Dube ameandika barua ya kuomba kuvunja mkataba. Tayari ameshaona kwenye mkataba wake yeye na Azam kuna nafasi na kuna kipengele cha yeye kuvunja mkataba ambapo kwake haitamuathiri na kiwango cha kutoa kipo ambacho inampa nafasi. Kumbuka yule ni mchezaji wa kimataifa ambaye tayari ana uelewa mzuri. Wale wachezaji ni tofauti na wachezaji wa Kitanzania wale ambao ni wa chini, ambao hawana management yoyote. Wale hawawezi kusaini mkataba bila kuchunguza kuona athari zake na faida zake. Lazima wasaini mkataba ambao tayari wameshaumaliza. Kwanza anachukua mkataba anaupeleka kwa mwanasheria wake, anauangalia, kisha anaupitia vizuri, ambaye anaenda kasaini. Huu umesimama vizuri. Umeona? Sasa wanatakiwa kuandaa mikataba mizuri ambayo itawapa faida klabu nzuri na wachezaji pia, ili hata mchezaji anapokuwa ametaka kuondoka basi aondoke. Ila pia kuna kitu kingine cha kuangalia. Mnatakiwa nyinyi viongozi kujitathmini, kujiangalia, mnaishi vipi na wachezaji. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Dube kuondoka, sitaki kuamini kwamba nyuma yake kuna watu ambao wanamshawishi yeye kuondoka. Ila mimi naamini kuna mambo ambayo hajatendewa sawa, hajatendewa haki katika klabu ya Azam. Mchezaji yoyote ambaye anafanya kwanza kitendo cha kufuta kila kitu kwenye peji yake kinaonyesha kwamba kuna vitu ambavyo amefanyiwa haviko sawa. Umeona? Hakuna mchezaji ambaye anaweza akafanya hivyo. Umeona, kwa wakati mmoja afanye hivyo, hapana, sio kweli. Inaonekana kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kwa hiyo wanatakiwa kujitathmini, kujiangalia. Aliondoka Sure Boy, aliondoka pale Azam. Umeona? Aliondoka yes Mudathiru Yahaya. Umeona kuna nani yule Aggrey Morris. Wale ni wachezaji walikuwa watatu ambao walisimamishwa. Lakini ukichunguza usimamishwaji wao, wachezaji unajua wana siri kubwa sana. Chanzo cha Azam kuwasimamisha wale walionekana kuwa na utovu wa nidhamu, lakini wale hawakuwa kwenye utovu wa nidhamu. Utovu wa nidhamu ulifanywa na viongozi na management, kwa sababu wachezaji wametoka kucheza, mmewaahidi kwamba mtakapo perform timu ikiingia makundi kuna pesa mtapewa. Sasa zile ahadi wale wanataka kutambalia njia za Simba na Yanga, wanapotoa ahadi motisha kwa wachezaji, na wao wakayakanyaga wakatoa motisha. Wachezaji wamefanya vizuri, ila hawakuwapa. Ya, mimi ndo nakwambia,
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba Dube pale kuna vitu ambavyo haviko sawa klabuni.
ukiachana na vitu alivyovisema Dube kwamba uongozi kuwa na
Viongozi wana timu zao kwamba wanashabikia Simba na Yanga.
ya kuwa kwamba Simba na Yanga wapo ndani ya klabu ya Azam, yale amesema. Lakini ukiachana na sababu aliyosema yeye, mimi naamini tu katika hilo nililokuambia kwamba ndani ya uongozi kuna vitu ambavyo hawakuvitenda vya haki na usawa kwa mchezaji Dube, mpaka akaamua kufuta kila kitu. Umeona, angeweza tu kuondoka kwa usalama, kwa amani, nataka nikaangalie changamoto sehemu nyingine. Umeona, wachezaji hawa nao kuna wakati fulani mchezaji unatakiwa umlee kama mtoto. Umeona, umpe stahiki zake. Umeona, umlee vizuri ili afanye kazi yake vizuri. Mchezaji anaenda mazoezini, mchezaji anaenda kwenye mechi, ana stress, anawaza mshahara sijapewa, nadaiwa.
Azam pale awali
Anazungumzia kwamba vilabu hivi, timu zingine hata ikiwemo Simba. Simba, wewe unafikiri mgogoro wa Simba na Chama ni nini? Ni maslahi tu. Ya, mimi nakwambia. Umeona Simba? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nenda kachunguze. Kuna watu wawili ukiwauliza. Kuna mtu mmoja kwanza ukimuuliza, nenda kamuulize. Kamwambie Kisugu, inasemekana wewe timu yako inapofanya vibaya, wewe sio muumini wa kuisemea, wa kupaza sauti kwamba jamani mnatumiza viongozi, jamani mnafanya 1 2 3 mtatuua. Umeona? Kisugu hawezi kuisemea timu.
Timu ya Simba. Kisugu hawezi. Nenda kamuulize Mzalamu. Mzalamu timu inapofanya vibaya anaongea kwa uchungu na anasema jamani, tafadhalini viongozi, tunakokwenda sio kuzuri. Timu yetu hii kwa wachezaji hawa hatuwezi kukutana na huyu, acheni atambe, ndio maana alitupiga goli 5, ana mpira mzuri. Umeona, Mzalamu anaweza kapaza sauti, lakini Kisugu kama Ahmed Ally tu hawezi kupaza sauti. Na nakwambia serious.
Sasa Kisugu, tuje hapa turudi tena kwenye issue ya Prince Dube. Tumeona pia klabu ya Azam imeweka wazi kwamba kama kuna mtu anamhitaji ama kama yeye anahitaji kuvunja mkataba basi alipe kile kiasi ambacho kimetajwa pale, kwa maana dola 300,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 760 na zaidi za Kitanzania. Kwa upande huo umeona Azam ambapo wamekuwa ungwana kwenye hili sakata la Dube. Hii haiwezi kuwa funzo kwa hizi timu mbili, kwa maana Simba pamoja na Yanga.
Kwanza mimi niseme Azam, kitendo cha kusema kwamba yeyote anayemtaka Prince Dube alete pesa ajitokeze, wanachekesha. Yes, wanachekesha. Yaani wanatufanya sisi supu. Nikisema wanatufanya sisi supu, naposema mnatufanya sisi supu, nyinyi viongozi wa Azam, mlifanya hivyo hivyo kwa Fei, mlimrubuni Fei Toto. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans walimwambia Fei, kama kuna mtu ambaye anakuhitaji aje mezani, umeelewa? Walijitokeza Azam? Hawakujitokeza. Kwa nini?
Lakini walisema kwamba hawajamtaka Fei. Walipomalizana Yanga na Fei ndo wao wakaingia sasa wakamchukua Fei.
Sasa nikwambie, moja kati ya nchi ambazo hakuna siri ni nchi hii Tanzania. Na ndio maana umeona Dube amesema kwamba pale Azam kuna viongozi wa Simba na Yanga. Umeelewa? Ili nikwambie kitu kimoja, katika nchi hii popote utakapokwenda, hata ukitaka kuihujumu timu ya Dar es Salaam Young Africans, utawakuta wananchi wapo hapo. Yaani katika watu 10 mimi nawaambia nyinyi ambao muitakie mema Yanga, ukikaa na watu 10, jua humo ndani yake katika hicho kikao cha siri ambacho nataka kukifanya, Yanga wamo, unaumbuka. Sasa shauri yako, mtu atakuaminisha yeye ni Simba lakini ndani yake Yanga, utaumbuka. Ndio kilichomkuta Fei. Fei anapangwa kwenye interview ya kwanza kabisa, anazungumza, anapangwa namna ya kumchafua engineer. Lakini wale ambao yuko nao ile interview, wale wanaofanya, ndani yake kuna Yanga na kuna mwananchi. Pale pale ndani yake kuna sumu, alafu sumu inachukua maelezo yote yale. Hata risali jaisha tayari ngoma isharuka. Namna anavyopangwa bana, sema hivi. Naye kama mtoto tu anaambiwa sema hivi, mwambie engineer hivi, mchafue engineer. Huwezi kumchafua mtu aliyebarikiwa. Ya, engineer mtu sana. Huwezi kumchafua. Wewe unamweza, unamchafua vipi? Mtu ambaye engineer ana focus katika kutenda mema. Engineer anautendea mpira haki. Wewe unapotaka kumchafua unaumia mwenyewe. Huwezi. Kwa wale tunawaita vijukuu wa mtume. Umeelewa? Engineer ni kijukuu cha mtume. Kwa vijukuu vya mtume vyote huwezi kuvichafua. Kwa hiyo narudi pale pale kusema kwamba Yes, turudi kwa Dube. Waliposema kwamba mtu apeleke hela, wewe unaweza. Wewe ulishindwa. Uliambiwa lete hela ukashindwa. Bana, kama kuna mtu ambaye yuko nyuma ya Prince yani Fei ajitokeze, Azam hakujitokeza. Na pale pale ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans tulikuwa tushajua ambaye anamrubuni Fei ni wao. Kwa hiyo hata wao wachunguze. Ukigundua kwamba anayemrubuni Prince Dube ni Yanga au ni Dunduka, wewe kaa kwa kutulia, usitegemee kwamba Dunduka atakuja au sisi mabingwa watarajiwa wa barani Afrika, sisi mabingwa watarajiwa wa klabu bingwa barani Afrika, usitegemee kama tutakuja. Hatuji ng'o, eh?
Kwa nini sasa? Kwamba dau ni kubwa sana kiasi kwamba hamna uwezo wa kulipa hiyo dau au vipi?
Hata lingekuwa dau, Azam hawezi kutuzia sisi wachezaji. Ya, Azam hawezi kutuzia wachezaji. Kwa hiyo kwa sababu alianza vita kama ni sisi, na sisi tunapiga mule mule alikuanza yeye.
Lakini si kuna mahusiano mazuri kati ya Yanga na Azam. Tumeona wachezaji wengi wamecheza sehemu zote mbili. Kwa mfano kama sasa hivi yuko Mudathir Yahya, yupo Feisal kule, yuko Sure Boy, Mrisho Ngassa ilishawahi kuwa hivyo. Hauoni kwamba kuna mahusiano mazuri kati ya Yanga na Azam?
Hakuna mahusiano mazuri. Mahusiano mazuri hapo Simba na Azam. Kwetu sisi hatuna mahusiano nao mazuri ya kuziana wachezaji. Fuatilia, mimi nakwambia hivi, tulihitaji wachezaji wawili. Tuliandika barua. Tunamtaka James Akamiko, tunamtaka na Kipre Junior. Unakumbuka eh? Wakaipokea barua yetu na wakakili wameipokea. Lakini wakatutajia bei ambayo inaweza ukamnunua Mbappe.
Si wachezaji wao, mali ni ya kwake, anajua anauzaje, bidhaa ni ya kwake.
Sasa watakao tukomoe. Wewe unatutajaje bei ya kumnunua Mo Salah? Mbappe. Eh? Kuna Mbappe hapa. Kwa hiyo watutajia bei ambayo wanajua hatuwezi kumchukua. Na kabla ya hapo wakasema kwamba ili ya Dar es Salaam Africans waje tufanye nao mazungumzo juu ya hao wachezaji.
Walipe kwanza deni la mchezaji wetu waliyemchukua Guardian Michael. Umeona? Miaka hiyo. Hasa mimi sikuamini katika maneno hayo kwamba wewe Guardian Michael una deni unadai. Kama una deni unadai, kwa nini ukufuatilia ukalipwa deni lako? Kwa hiyo mimi niliona kwamba wale kwenye swala la kutuuzia ni ngumu. Kwa hiyo lazima tuwapige ngumu kumeza hivi hivi. Ya. Kwa hiyo sisi kama ni vita tutaichimba chini kama walivyochimba wao. Wewe utapigana na Dube. Na Dube atakukabia juu mpaka utaachia.
Nishajua sasa, kumbe ndo nyie mpo nyuma ya sakata la Dube.
Nimesema kama itakuwa ni sisi. Sina maana kwamba ni sisi. Kama itakuwa ni sisi, tutatumia njia ile ile mliotumia nyinyi kwa Fei, na ndio itakuja kukumalizeni nyinyi. Ndio mtakuja kushtuka kwamba bwana yeye hawa wajinga wao wamempitia huyu mtu. Hasa hapo usilalamike. Usilalamike kwamba ndio yale wanaokuambia. Alisema mtu mmoja, akikugei ngumi ya jicho nawe mpige ya sikio, akikuuliza unaonaje nawe muulize unajisikiaje. Umeona bwana?
Ukiua kwa upanga bwana Kizinga, shukrani sana.
Na wote wao kwa upanga. Kwa wale wao wakae kwa kutulia. Wao wakae kwa kutulia, sumu iwaingie, mtulie hivyo hivyo, dawa iwaingie. Na mimi niwaambie mashabiki wote wa mpira Tanzania, kaeni tayari kuwaelimisha na wale ambao hawana elimu kwamba kuwa na kikosi kikubwa, kuwa na wachezaji wazuri, kutia hela kwenye mpira ni mali. Leo hii angalia Yanga, namba 2 alikuwa namba 2 alikuwa Juma Shabani. Juma Shabani haraka haraka akaenda kumchukua Yao Kouassi. Sasa wewe angalia Simba pale. Simba kuna mchezaji yule nani? Shomari Kapombe. Shomari Kapombe amecheza miaka mingi sana na wakina Mafisango mpaka leo. Kwa nini usitafute replace yake? Nyinyi hamna pesa ya kwenda kuchukua nje.
Lakini si bado anacheza vizuri?
Anacheza vizuri. Anacheza vizuri lakini amechoka mzee yule. Kapombe ndio umri umekwenda. Bwana wewe amecheza na wakina Mafisango. Wakina Oku mpaka kashatandika nduruga juu.
Si unaona kina Ronaldo bado anacheza bwana.
Nakwambia hivi kuna damu changa kwenye mpira. Mimi nakwambia kuna damu changa kwenye mpira. Mwangalie Yao Kouassi, umri miaka 18. Yao Kouassi. Yeye ndio bana miguu ya prize ile. Uone miguu yake iko hivi. Bwana yule ana balaa. Kwanza ni darasa niwaambie wachezaji wa Kitanzania kuna kitu cha kujifunza. Ukitaka kujifunza pitia kwenye marejeo ya mechi mbili. Mechi ya Yanga na Namungo. Kitendo alicho ya juzi, Mudathiri Yahya ana mpira anatafuta kichwa cha kupita. Wakati huo Yao Kouassi anatoka nyuma kabisa kule. Watu wanamwangalia tu, wanamfyatulia macho kama fundi saa. Wanaangalia huyu anaondoka, anaondoka mpaka anakuja kuwekewa mali. Nyinyi mnaangalia tu. Mmekaa mnafyatua macho mnaangalia mpaka mtu anaenda anafanya assist anafunga. Mnaangalia tu. Umeelewa? Mechi ile ya kwanza tena ya Namungo Chamanzi pale na Yanga. Stefan Azizi ana mpira, anakaa na mpira, anasubiri mtu akupita. Anakuja kupita huyo huyo Yao Kouassi. Anapita anawekewa, anampa mtu akupiga simu, anapiga simu. Nyinyi mmekaa mnaangalia tu, mmekaa mnaangalia tu. Kuna kitu cha kujifunza. Wewe unategemea Shomari Kapombe anaweza akafanya build up kama ile pale. Na uzee wake ule pale. Mimi nakwambia Simba wana umasikini wa wachezaji. Angalia Shabalala, Zimbwe. Zimbwe anatoka kucheza AFCON. Anafika hapa maskini ya Mungu mtoto wa watu, anashindwa hata kupumzika. Kesho yake wanamchukua na muingiza uwanjani. Unataka umzeeshe huyo mtoto? Ndio kwanza juzi amepata ndoa huyo. Hana hata watoto wawili watatu hana. Unataka mumzeeshe? Mwache kwanza apumzike. Ndio maana Yanga walifanya hivyo. Gamondi akasema no. Ibra Baka una ndoa nyumbani. Katulie na mkeo. We Bakari Nondo tulieni kwanza na mtaji wa wachezaji. Gift ingia wakina nani wachezaji wote na kila tuliokuwa tunaingia naye tunashinda, tunaingia naye tunashinda. Sasa pale wapumzishe. No Chama, no babu yao mwenye miaka 70, nani yule Saido. Bwana we wakikosekana wachezaji watatu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sio wanafanya rotation, unaona sehemu ambazo wana wachezaji wengi kama golini wanafanya rotation mara kwa mara.
Mimi nakwambia Aishi Manula goli sasa hivi atalisikia kwa dawa. Ile goli lile kwa alichokifanya atalisikia kwa dawa. Mimi nakwambia mimi ni muumini wa magolikipa wazuri. Aishi Manula alitakiwa kupata muda, wameuharibu wenyewe. Aishi Manula ametoka AFCON. Mwache kwanza apumzike. Mwache kwanza likave atulie. Ndio maana nakwambia wana umaskini wa wachezaji. Mwache kwanza atulie. Pale alitakiwa acheze Abeli. Hussein Abeli bonge moja la kipa mimi nakwambia. Umeona? Yaani yule alitakiwa abadilishane na Ayubu. Umeona? Amecheza mechi moja la Abeli, amecheza mechi moja Zanzibar. Yaani mechi hiyo hiyo kuwa mkweli, alikuwa nani? Alikuwa man of the match. Mchezaji ambaye amekuwa man of the match kwa mechi moja tu. Kama una akili zako kwa nini usimweke golini? Umeona? Lakini kwa sababu pale kuna watu ambao wanapanga panga wachezaji, huyu apangwe, huyu apangwe, ndio maana hawatoboi. Kazi kupanga panga wachezaji wazuri wanawacha nje. Mimi nakwambia kama ningekuwa mimi kocha wa ile timu, Ningekuwa natia damu changa, nazifua zile damu changa.
Sasa Kizinga, mimi nakwambiaje? Sasa hivi Benchika ameenda kuongeza kozi, sasa akirudi hapa mtaanza kutafutana hapa.
Wanatakiwa wawe wa kweli. Ukweli utawafikisha pazuri. Mnamfanya Ahmed Ally aendelee kuongeza kitabu cha dhambi. Ahmed Ally kila siku anaongopa, kila siku anaongopa, mtamtoa roho mtoto wa watu. Nyinyi ndio mnamfanya aongope. Waseme ukweli, kocha ameenda wapi?
Si wamesema ameenda kumalizia kozi ya siku 5, kesho kutwa tu hapa anarudi.
Kuna kozi ya siku 5. Umeiona wapi kozi ya siku 5? Waseme tu ukweli kwamba yule ameondoka kwa sababu zipi. Huwezi kumletea wachezaji wabovu, huwezi kumletea kikosi cha kumdhalilisha, halafu huwezi kuchukua timu unaipeleka mikoani ukailishe viazi. Mimi ndo nakwambia.
Wamerudi sasa Chamazi baada ya uwanja wa Jamhuri kufungiwa. Na mmoja kati ya mashabiki ambao umewasema Kisugu alishawahi kusema kwamba kwa namna uwanja wa Chamazi ulivyo mgumu kwa upande wao, bora wahamie Zambia au wahamie Malawi. Unadhani hii kauli ya Kisugu pamoja na taarifa ambayo imetolewa uwanja wa Jamhuri kufungiwa na wao kurudishwa Chamazi, mambo yatakuwaje kwa upande wao?
Ndio maana nasema moja kati ya mashabiki ambao hawana uchungu na Simba ni Kisugu. Kwa sababu gani? Saizi nenda kamtafute kamfanyie interview. Umuulize Kisugu, aya chama lako limerudi Chamazi ambapo wewe upataki. Wewe unasemaje? Atakwambia kwamba sasa mimi viongozi nitasemaje? Tunarudi, viongozi ndio washakubali turudi. Umeona? Kwa yeye hana ule msimamo wa kuwapinga viongozi. Kwa nini umepakataa Chamazi? Umeona? Yaani moja kati ya vitu vya hovyo kutoka kwenye uongozi wa Simba ni hilo hapo. Huwezi kuitoa timu hapa, unaipeleka Morogoro. Chamazi ipo. Kwani Azamu wana tatizo gani na wewe? Azamu wanachokihitaji wewe upeleke pale, si malipo ya kutumia uwanja.
Pengine Simba labda waliona kwamba kungekuwa kuna msongamano sana, huenda hata mechi moja, mechi mbili zikawa zinachezwa kwa wakati mmoja pale pale Chamazi. Simba anacheza, Azam pia anacheza mechi yake. Si unaona kwamba Simba walikataa ule msongamano sana?
Hakuna msongamano kwa sababu ratiba wapangi wao. Unajua muda mwingine unatakiwa uzikumbatie shida zako. Umaskini wako ukubali. Simba ni maskini. Umeelewa? Wangekuwa wana utajiri, wangeboresha uwanja wao. Wangeomba TFF kwa sababu kuna uhaba wa viwanja. Tunaomba basi mechi hizi za kawaida tuzitumie kwenye uwanja wetu. Kwa sababu wewe ni maskini, chagua uwanja huo huo, chagua kutumia nyumba ya mtu. Wewe una geto, wewe tumia tu geto la mtu. Shida iko wapi? Wewe kaa pale pale Chamazi. Si mbona tumekubali tunakaa pale? Umeona? Ya kitu ni maandalizi. Jipangeni, jiandaeni kwa ajili ya mechi. Mkishajiandaa vizuri mtashinda. Wewe hebu jiulize, Simba pale anacheza mechi gani? Anacheza na mechi zile ndogo ndogo. Ndio anakubali kwenda kucheza Azam. Unacheza na TRA, unakubali kwenda kucheza Azam. Unacheza na timu sijui ilikuwa inaitwa nini ile, sijui polisi, sijui JKT. Umeona timu ndogo ile, wameenda kucheza pale. Kwa nini umekubali timu ndogo unaenda kucheza pale? Ujiamini, nenda kacheze uwanja ndo ule ambao vipo. Moja kati ya viwanja ambavyo tuko navyo hapa Dar es Salaam ni ukiachana na Chamazi, labda hicho kiwanja cha JKT kidogo. Yes, nimeona kidogo kina uafadhali. Lakini Dar es Salaam ukiachana na uwanja wa Taifa na Uhuru, hakuna kiwanja kingine tunachokitegemea tofauti na cha Chamazi. Sasa unapowatoa wachezaji wako hapa, unawapeleka Morogoro, unawapeleka leo, wana mechi kesho. Unakwenda kukutana na Tanzania Prisons ambaye anakaribia, ana wiki yuko pale, anafanya mazoezi yuko pale. Wewe unaenda kufungwa afu unalalamika. Unalalamika nini? Uongozi huna. Ipeleke timu basi mapema wakazoee uwanja ule pale. Una wachezaji wengi ambao viwanja vya mikoani vinawapa shida. Na mimi nikwambie, moja kati ya timu ambazo zinatusumbua Simba na Yanga ni timu za mikoani. Viwanja vinakuwa vigumu, wachezaji wengi wengine wale maprofessional tunakuwa tumewaleta hawajavizoea viwanja vile. Umeona? Utamuona mchezaji anarukaruka tu, wewe utamlaumu tu. Amepelekwa kwenye uwanja wa mawe. Sasa unampelekaje leo afu kesho anacheza game? Alafu useme kwamba una viongozi. Alafu fuatilia game ile pale. Viongozi wa Simba waliokuwepo pale jukwani walikuwa wangapi? Sana sana alikuwa Ahmed Ally analia tu. Umeona? Hana namna, anatoa machozi baba wa watu. Na mimi nakwambia mpaka msimu huu ligi inaisha. Kwa sababu yule ana vita hizi. Tunamshambulia sisi wasemaji ambao sisi ni wasemaji wasaidizi. Anashambuliwa na msemaji wetu, anashambuliwa na Hashim Ibwe. Yaani yeye kila akipigwa usikia Hashim Ibwe anakuambia nasikia raha sana akibutuliwa. Mpango ni mmoja, kuhakikisha yule anakonda anakuwa kati ya Zena na Betina nani alikuwa mwembamba pale? Kati ya Zena na Betina kuna mmoja ni mwembamba. Sasa chagua yule mwembamba. Msimu huu mpaka ligi inaisha. Yaani ukifungwa umepungua kilo, ukitoa sare umepungua kilo. Ahmed Ally. Sisi tunafurahi, tukikucheka tunakupunguza kilo mpaka uwe kati ya wale wawili Zena na Betina. Mmoja wao yule mwembamba yule, mpaka uende ukawe vile.
Bwana Kizinga, mimi nikushukuru sana, lakini pia nitakutafuta tena kwa sababu bado una madini ya soka.
Poa, nashukuru sana Mbugani TV.